Heri ya mwaka mpya mwanamichezo popote pale ulipo. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka ukiwa ni 2022. Maupokeaji mwaka 2022, lakini pia una malengo gani katika mwaka huu 2022? Karibu sana katika sekeseke za kimichezo. Mimi ni Grace Milanzi. Habari kubwa na habari njema hasa kwa mashabiki wa Simba lakini pia wanachama wa Simba ni kwamba siku hii ya leo wameweza kumtambulisha mkuu wa idara ya mawasiliano na habari, ni afisa habari wao nikimaanisha Ahmed Ali, ambaye huyu ameweza kutambulishwa katika siku hii ya leo. Ifahamike ya kwamba Ahmed Ali kabla hajaenda Simba, yeye huyu alikuwa ni mtangazaji kutoka katika media ya Azam TV, ambapo amefanya huko kwa wakati wake, kwa muda wake ambao ameweza kufanya. Lakini siku ya leo Simba ameweza kumtambulisha rasmi kama afisa habari na mawasiliano katika klabu yao. Je, unahisi kwamba Simba wamechagua eneo ambalo ni sahihi? Ahmed Ali ataweza kufanya vitu ambavyo wana Simba na wanachama wanakipenda, ataweza kushindana na competition mbalimbali kutoka kwa wasemaji wengine mbalimbali. Tusubiri na tuone kipi ambacho atakayali katika klabu ya Simba. Lakini tukiwa tumesalia hapo hapo katika klabu ya Simba, kikosi cha Simba tayari kimeshakwenda kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa vizuri kabisa na kombe la Mapinduzi Cup. Kumbuke kwamba baada ya mchezo wao dhidi ya Azam, mchezo ambao uliweza kuchezwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, ambapo Simba aliweza kufanikiwa kushinda magoli 2-1. Simba leo hii wamekwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano hiyo ya Mapinduzi Cup, na inasadikika ya kwamba kuna vifaa vitano vinakuja Msimbazi kwa ajili ya majaribio, na majaribio hayo watakwenda kujaribika katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup, Simba watacheza tarehe 5 ambayo ni siku ya Jumatano sasa itakuwa, ambapo Simba atakipiga dhidi ya Selem Viewers. Kwa hiyo siku ya tarehe 5 tutarajia Simba wakicheza mchezo huo, lakini pia hawa wachezaji wao ambao wanatarajiwa kuja pengine tutawaona wakitumika katika michezo hiyo ama la. Kwa hiyo tusubiri na tuone ni kipi ambacho kitazidi kutokea. Lakini pia Azam FC siku ya kesho tarehe 4 wao watakipiga dhidi ya Mili 4 City, lakini pia Young Africans tarehe 5 pia watakipiga dhidi ya Taifa ya Ng'ombe. Hiyo ni Mapinduzi Cup ambayo tayari imeshakwisha kuanza, na ukumbuke kwamba bingwa mtetezi wa kombe hili la Mapinduzi Cup ni Young Africans, ambayo yeye ndiye bingwa wa michuano hii akiweza kumfunga Simba kwa mikwaju ya penalty msimu ule ambao uliweza kupita. Je, msimu huu ataweza kutetea kombe lake ama kombe litakwenda kwa wengine? Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kutokea. Tetesi za usajili bado zinashika hatamu. James Kotei, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana katika klabu ya Simba kipindi hicho, anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya DTB ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. James Kotei anahusishwa kwenda huko na mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia tukienda katika klabu ya Geita Gold, kumbuka kwamba Patrick Odhiambo anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya Geita Gold. Lakini mpaka wakati huu ambapo mimi na yeye tunazungumza ni kwamba Patrick Odhiambo amekataa kwenda katika klabu ya Geita Gold mpaka pale Frederick Minziro atakapoondoka katika klabu ya Geita Gold, akidai ya kwamba yeye tayari analo benchi lake la ufundi. Kwa hiyo aondoke kwanza Minziro, alafu yeye aende katika klabu hiyo akiwa na benchi lake zima la ufundi. Je, Geita Gold wataamua kipi cha kufanya? Wamuondoshe Minziro ambaye mpaka dakika hii pia ameanzisha kwa namna moja ama namna nyingine kidogo kuweza kupata matokeo mazuri japo si sana. Kwa hiyo tusubiri na tuone kipi gani ambacho kitaweza kutokea baina ya Geita Gold lakini pia na Patrick Odhiambo. Tutoke kitaifa tuende tukaangazie kimataifa, ambapo siku ya jana tulishuhudia EPL ikiweza kuendelea, Chelsea dhidi ya Liverpool, Chelsea akimkaribisha Liverpool Stamford Bridge, ambapo waliweza kutoka sare ya kufungana magoli 2-2. Mechi ilikuwa ya kiume, mechi ilikuwa nzuri, ambao walitangulia kupata magoli walikuwa ni Liverpool, goli ambalo limeweza kufungwa na Sadio Mane, lakini goli la pili likafungwa na Mohamed Salah. Lakini pia katika kipindi hicho hicho cha kwanza Chelsea wakaja kurudisha magoli yote mawili. Kwa hiyo utashuhudia ilikuwa ni mechi nzuri, lakini pia mechi ambayo iliweza kuteka hisia za watu mbalimbali, hasa mashabiki wa Chelsea, lakini pia mashabiki wa Liverpool, lakini pia hata na mashabiki wengine, mashabiki wa Manchester United, lakini pia na Manchester City. Ukizungumzia ile top 4 lazima utazungumzia kidogo ni nafasi kweli kweli. Tamati ya saa sekeseke za kimichezo. Mimi ni beki mshambuliaji Grace Milanzi. Heri ya mwaka mpya tena kwa mara nyingine.